Bonaventure Kiswaga atafuatiwa na Mheshimiwa Mama Sita na Mheshimiwa Silinde ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini huku ukijiandaa kunipa dakika 5 zingine. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mungu sana kwa namna ya pekee ambavyo anatuwezesha siku zote kufanya kazi yake ambayo wananchi wametupa. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, mimi nilikuwa naomba tu kama inawezekana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, wewe pamoja na waziri mkuu mpite bila kupingwa kwenye chama chetu, kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kushauri mambo mawili kwenye kodi. Kuna kodi ya mabango kwenye magari ambayo yanatembeza bidhaa. Kodi hii, mabango haya ni kichocheo cha biashara. Inapochochewa biashara, mauzo yanakuwa. Yanapokuwa mauzo, kodi ya serikali inakuwa. Hatuna sababu ya kutoza mabango ambayo yanachochea biashara kukua. Mheshimiwa Spika, hili niombe serikali, niishauri, hata kama sio mwaka huu, ikiwezekana tulete sheria ya kufuta kodi ya mabango, kwa sababu ni kichocheo cha biashara, kodi ya serikali inakuwa. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na ushauri wa kodi ya huduma, service levy. Service levy, Mheshimiwa Spika, ni kodi ambayo inatozwa kutokana na mapato yote bila kuzingatia faida wala hasara. Kodi hii inakwenda kudhoofisha mapato ya corporate tax kwa sababu inalipwa kabla ya kutoa gharama. Kwa kodi hii, waziri wa fedha iangalie, inakwenda kupunguza mapato ya corporate tax kwa mwaka, na ni kodi ambayo kimsingi lazima uangalie mapato na matumizi ndipo itoze, lakini sheria yake haikukaa vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Nilisimama hapa jimbo la Magu nikasema kama hamtapeleka maji sitarudi bungeni. Mheshimiwa Spika, maji Magu sasa ni masaa 24. Wakina mama walikuwa wanaamka usiku saa 8, hata wakina baba mambo ya ndoa yalikuwa yameisha. Sasa Mheshimiwa Dr. John Magufuli ameyarudisha. Ni yako mambo mengi ambayo yamefanyika kwa wilaya yetu ya Magu na kama jimbo, siwezi kuyataja yote kwa sababu wananchi wenyewe ni mashahidi. Lakini Mheshimiwa Spika, kimsingi sijawahi kusikia kiongozi yeyote duniani anasema yeye ni sadaka ya wananchi wake. Nimemsikia pekee Mheshimiwa Rais akisema yeye ni sadaka ya Watanzania. Ninatafakari sana kwamba kiongozi anaamua kujitoa sadaka kwa wananchi wake ni kiongozi wa aina yake, na hii pekee ndiyo zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa mambo haya ambayo yamefanyika, tunayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nafikiria ni mbegu tofauti. Tuna mbegu nyingi duniani na mbegu za binadamu. Hii ya Dr. John Pombe Magufuli ni mbegu tofauti, na mbegu za aina hii duniani zimebaki chache sana. Lazima tuilinde na tuitunze, kwa sababu haya mambo hayafanyiki kirahisi duniani. Mheshimiwa Spika, Rais alipotuambia Watanzania kwamba tumwabudu Mungu, tumuombe Mungu kwa sababu ya korona, na matokeo yake tumeyaona. Mheshimiwa Spika, Mungu hawezi kumdhalilisha Mheshimiwa Rais. Sisi sote wa Tanzania tutatokea kwenye tundu la Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mungu Yesu Kristo alipokuwa anapigwa msalabani alidhihakiwa sana Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kurudia kosa hilo. Kwa hiyo Watanzania, kwa sababu tumemtegemea Mungu kupitia John Pombe Magufuli, Mungu hawezi kutuacha, korona itaisha. Mheshimiwa Spika, ipo miradi mingi iliyokuwa imeshindikana hapa. Tunapozungumza reli standard gauge ni miradi iliyokuwa imeshindikana. Tunapozungumza watumishi hewa, hilo jambo lilikuwa limeshindikana. Tunapozungumza Mheshimiwa Rais, tunapozungumza Stigers Lodge ni miradi iliyokuwa imeshindikana. Tunapozungumza vituo vya afya, Kila kata miradi hii ilikuwa imeshindikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuonyesha kwamba Tanzania tunaweza, na kwa sababu ametupa uzoefu huo, naamini kwamba bunge lijalo tunapopitisha bajeti lazima tujikite kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imewekwa imetekelezwa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, kila jambo lina wakati wake. Jambo hili ni wakati wa Dr. John Pombe Magufuli.
Asante Mheshimiwa Kiswaga.
Asante sana, unga mkono hoja.
Asante, ubariki.